Mafanikio ambayo tumeweza kupata tangu kuanzishwa kwa taasisi hii, tumeweza kutoa mikopo, udhamini kwenye mikopo takriban 540,000, lakini mikopo hiyo ina thamani ya pesa za Tanzania takribani Tanzania shillings 1.5 bilioni. Na mikopo hii tumeweza kuwafikia wajasiriamali wapatao 640,000. Kwa upande wa vyama vya ushirika na AMCOS, tangu kuanzishwa miaka 23 iliyopita taasisi hii tumeweza kuvifikia vyama vya ushirika 640,000, na mikopo ambayo imeweza kutolewa kwenye sekta hii ya ushirika kupitia AMCOS na vyama vya ushirika tumeweza kutoa mikopo yenye thamani ya Tanzania shillings bilioni 212, na mikopo hii imeweza kuwanufaisha wakulima wadogo wadogo ndani ya vyama hivi vya ushirika wapatao 91,000. Tunatoa udhamini kwenye sekta kama nilivyosema, mnyororo mzima wa thamani kwenye sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji, na tunafanya kazi Tanzania nzima, bara na visiwani. Lakini mafanikio hayo hayajaishia tu hapo kwenye hizo namba. Tumeweza vile vile kusaidia kupitia kituo chetu atamizi kinaitwa Agribusiness Innovation Center, vijana wapatao 380 ambao wamepitia mafunzo ya ujasiriamali kwenye sekta ya kilimo, wa mboga mboga, lakini vile vile na ufugaji, kunenepesha mifugo. Kwa hiyo vijana graduate waliomaliza vyuo vya kawaida, sekondari 300 mpaka sasa wameweza kufaidika na huduma zetu.
Swali dogo.
Karibu.
Sekta ya kilimo ndio kumekuwa na mikopo chechefu mingi sana. Niambie kuhusu nyinyi hapa. Situation ikoje?
Kwenye upande huo wa changamoto tunaweza tukakwambia kwamba kwetu nje ya hiyo 1.5 billion ni chini ya 6% ndio ilikuwa mikopo chechefu. Kwa hiyo sisi kwetu tunasema tuna manufaa ni mengi zaidi kuliko changamoto. Kama tulivyosema, kabla hatujampeleka mjasiriamali ni lazima kwanza tumfanyie feasibility study. Kwa hiyo at least kupitia taasisi hii ya Pass Trust tumeweza kuonyesha kwamba kilimo kinakopesheka, ila tu kiandaliwe. Andaa zawadi ndogo, lakini tungependa watembelee. Hawa ni miongoni mwa wajasiriamali kutoka kwenye AMCOS mbalimbali ambao wameweza kunufaika na shughuli za udhamini wa PASS. Labda na wenyewe wanaweza kujitambulisha wametoka wapi na kupata huduma gani kutoka PASS.
Mmoja tu, mmoja mmoja tu.
Mwakilishi wenu.
Sema tuongee.
Karibu sana mheshimiwa. Mimi ni katibu wa Mungweni AMCOS. Nimepata udhamini kutoka Pass Trust thamani ya milioni 209 ambayo nimekopesha benki ya CRDB, lakini aliyonidhamini ni Pass Trust. Hayo ni machache kwenye uzalishaji wa mchikichi.
Kwenye uzalishaji wa mchikichi.
Kwa wewe dhamana yako ni nini?
Dhamana yangu ni 60%, mimi dhamana yangu ni 40%. Pass Trust 60%, mimi 40%.
Ya kwako hiyo 40 ni nini?
Ni mashamba heka zipatazo 326.
Mashamba. Yana hati za kimila, hati za serikali ama?
Hapana, ni ya kwetu tu kugawia ya asili, hakuna hata hati
Hamna hata hati yoyote.
Haina hati, yana hati ya kimila.
yoyote.
Haya. Sawa, utaratibu mwingine.